Wengi tunaamini kwamba shetani yupo na wengi tunaamini ya kwamba Mungu yupo, na mara nyingi watu tumekuwa tukikiri kwa vinywa vyetu ya kwamba Mungu yupo. Wengine wanakiri pasipo kujijua, wengine wanakiri kwa kujijua kabisa, kwa kufahamu. Wanakiri kwamba Mungu yupo na wengi wanakiri kwamba shetani yupo, na ni ukweli usiopingika kwamba shetani yupo na Mungu yupo. Hawa wote wawili wanatenda kazi kwa utaratibu maalum uliowekwa baina ya hizi falme na hawa wakuu wawili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kwa bahati mbaya ni kwamba kama ukishindwa kumtumikia Mungu wa kweli kikamilifu, utake usitake, ujue usijue, fahamu ya kwamba utamtumikia tu shetani. Narudia tena ya kwamba kwa bahati mbaya kabisa kwa mwanadamu yeyote ambaye amezaliwa, anaishi, yuko katika ulimwengu huu, amevaa mwili, ya kwamba kama atashindwa kumjua Mungu wa kweli na kumtumikia kikamilifu, badala yake atamtumikia shetani tu. Kwa sababu ukishindwa kuwa na Mungu, ukishindwa kuishi na Mungu, ukishindwa kumtumikia Mungu, ama kwa kujua ama kwa kutokujua, utamtumikia tu shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utamtumikia tu shetani. Kwa hiyo sisi tuko katika viwanja hivi kumtazamisha mtu, kumfanya mtu amjue Mungu wa kweli anayepaswa kutumikiwa, lakini pia amjue shetani ili apate kujua na apate kukwepa, apate mbinu za kumkwepa shetani, ajiepushe na shetani, asije akawa anaendelea kuishi huku akimtumikia shetani. Na wengi wao ambao tunaishi, wengi wao wanadhani wanamtumikia Mungu, kumbe wanamtumikia shetani. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Na huwezi kumtumikia Mungu wa kweli isipokuwa umemjua sana huyu Mungu wa kweli. Alikadhalika, hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Huwezi ukamkwepa shetani isipokuwa umefahamu sana shetani ni nani, umemuelewa sana, umemfahamu sana shetani na utendakazi wake. Hapo ndipo itakuwa rahisi kumkwepa, itakuwa rahisi kuzijua hila zake, kama maandiko yanavyosema ya kwamba sisi hatujui, hatukosi kuzijua hila za shetani na mbinu zake. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Kwa hiyo uwepo wetu katika viwanja hivi ni kuwafahamisha watu Mungu wa kweli. Kwa sehemu tumepata neema ya kumjua huyu Mungu wa kweli. Yesu amepata kutufahamisha, amepata kutujulisha, amepata kutufundisha, amepata kwa namna mbalimbali, kwa jinsi mbalimbali kutujulisha na kutufahamisha na kutufundisha huyu Mungu wa kweli na jinsi ya kuenenda na kumtumikia katika ukamilifu na katika utakatifu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Lakini pia ametumia mbinu nyingi kutufahamisha juu ya shetani, kutufanya tumjue shetani, kutufanya tumuelewe shetani, tujue hila zake, tujue mbinu zake, tujue mipango yake, tujue mikakati yake, ili tuweze kujiepusha na huyo, ili tuweze kujitenga mbali na huyo, ili tusije tukawa tunamtumikia shetani pasipo kufahamu. Haleluya! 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 Na leo kabla sijaeleza mambo kadha wa kadha huko mbele, nataka nilifanye jambo moja kama utangulizi. Nataka nifanye jambo moja kama utangulizi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Nafahamu miaka 4 iliyopita wengi wanaelewa ya kwamba tumekuwa katika mapambano makali dhidi ya huyu shetani. Tumekuwa katika vita kubwa na huyu shetani, vita iliyodumu kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana. Watu wa mji huu wanaelewa Ni vyepesi kusema pepo pepo, lakini wengi wao walikuwa hawajui vizuri, lakini wanafahamu yuko shetani ambaye tulikuwa tunapigana naye, aliyekuwa anakuja kupigana kwa lengo la kupinga kazi ya Mungu, kwa lengo la kupinga kweli, kwa lengo la kuwazuia watu wasimjue Mungu wa kweli. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amina kwa jina la Yesu aliye hai. Nia yake ilikuwa ni kuwatisha watu, ilikuwa ni kuwapotosha watu, ilikuwa ni kupinga kweli hii ambayo unaona tunasimama nayo katika viwanja hivi vya uzima na ushindi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Na kwa neema ya Kristo Yesu alisimama upande wetu 100%. Na ndio maana tunapozungumza habari ya kumjua huyu Yesu, habari ya kujifunza kwa huyu Yesu, habari ya kumwelewa huyu Yesu, sio kwamba tunababaisha. Tumeuona uwezo wake, tumeziona nguvu zake, tumeuona udhihirisho wake, tumeiona mamlaka yake ikitenda kazi katikati yetu. Macho yetu yameshuhudia, macho yetu yameshuhudia, masikio yetu yamesikia, lakini pia tumehisi mguso wake na nguvu yake katikati ya maisha yetu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana jioni ya leo nataka nifanye hili jambo ambalo wewe utakuwa ni shahidi. Maana tunapokuwa tunaongea watu wengi hawaelewi. Kwa nini nafanya haya? Kwa sababu watu wengi walielewa ya kwamba anayepigana, anayetenda kazi ya uharibifu, anayeshindana na sisi ni shetani. Na ndio maana katika vinywa vya watu wengi walikuwa wakisema pepo, pepo, kuna mapepo, kuna mapepo, kuna mapepo. Na mimi sipingi, mapepo yalikuja ya aina zote, ya namna mbalimbali, kuja kupingana, kuja kushindana, kuja kupigana, kuja kujaribu. Na miongoni mwa hayo mengine yalikuwa yamekuja kusababisha magonjwa, kusababisha vifo, kujaribu kusababisha vifo na namna mbalimbali kwenye maisha yetu. Lakini kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, kwa sababu yeye hakufa bure, yeye hakufa bure, alikufa kwa faida ili sisi tuweze kuokolewa. Alisulubiwa ili sisi tuweze kuwa salama. Na ndio maana alikuwa akishuka, alikuwa akiteremka, alikuwa akipigana na majeshi ya pepo wabaya na falme na mamlaka zote za giza, hatimaye kusetwa chini ya uwezo wa nguvu zake, chini ya mamlaka yake, chini ya mkono wake, chini ya utisho wake, na shetani akasetwa na hawezi kufanya lolote juu ya wana wa Mungu. Zaidi zaidi anafanyika mateka sasa na kusalenda silaha zake zote za vita anazozitumia kufanya vita na kanisa. Hebu sema amina. Sema tena amen. Kwa hiyo naomba nipe dakika chache, nataka nifanye jambo ili uweze kuelewa kabla sijasema mambo muhimu ambayo nilikueleza siku ya kwanza kama muhtasari, namna ambavyo shetani ameteka kanisa la leo. Ukienda duniani kote, nenda Marekani kanisa limetekwa, nenda South Africa kanisa limetekwa, nenda Urusi kanisa limetekwa, nenda Kenya kanisa limetekwa, Tanzania kanisa limetekwa. Tumeshuhudia mambo mengi. Hivi leo ukienda mtandaoni utaona maajabu yanayotendeka katika mahali panapoitwa kanisa, mahali ambapo wanasema tunamwabudu Mungu. Hivi karibuni nimeshangaa wanawake kabisa wa umri wa makamu wanachukuliwa na mtu anayesema nabii, wanavuliwa nguo hadharani, wanaogeshwa nguo hadharani kwenye madhabahu mbele ya umati wa watu, wanaogeshwa. Akitoka hapo anakwenda anasogezwa hapa, anavalishwa nguo ya ndani, anapewa nguo, anapakwa mafuta na anapewa nguo ya ndani, anavalishwa mbele ya watu. Ni kiasi gani shetani anajivuna ya kwamba ameteka fahamu za watu, ameteka fikra za watu, ameteka mioyo ya watu. Na ndio maana watu wengi tunaowaona wanatembea huku duniani, wanatembea huku duniani, tunafikiri ni watu, kumbe yale ni makasha yaliyobeba roho za kuzimu, yaliyobeba mapepo. Mashetani yamekuja duniani, yameendelea sasa hivi yanavaa mwili wa mwanadamu, kama vile ambavyo ulikuwa unaona miaka mitatu minne iliyopita, ulikuwa unaona shetani akivaa mwili wa mtu, anatembea tembea, anatembea tembea, anafanya vita, analeta vurugu hivi na vile. Ndivyo ilivyo pale. Shetani alikuwa amejidhihirisha baada ya kukutana na nguvu ya Mungu, baada ya kukutana na mamlaka ya Mungu, baada ya kukutana na Akawa wazi akafahamika. Lakini kama hapana nguvu ya Mungu, huwezi ukamtambua shetani. Watu wamekula na shetani, watu wamelala na shetani, watu wametembea na shetani, watu wamefanya mambo mengi na shetani, wengine wamesoma na mashetani bila kujua. Kwa nini? Kwa sababu pasipo na nguvu ya Mungu shetani huwezi ukamfahamu. Anatembea kama mwanadamu, anaongea kama mwanadamu, anakula kama mwanadamu, anafanya biashara kama mwanadamu, anaweza kusoma kama mwanadamu, anaendesha gari kama mwanadamu. Na ndio maana leo hii watu wengi wanapata ajali na kufa. Kwa nini? Kuna wakati mwingine shetani anaweza akajifanya dereva, anaweza akajifanya rubani, anaweza akajifanya nahodha na akafanya madhara na mauti kwa wanadamu pasipo wanadamu kujua. Ukiangalia kwa macho ya nyama utaona ni mwanamke, utaona ni mwanaume, utaona ni mzuri tu, amevaa vizuri, anaongea kama wengine, lakini ni shetani aliyevaa mwili. Lengo lake ni kutenda kazi ya uharibifu kwa nguvu ya kuzimu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Unisikilize vizuri, nipe dakika chache tu, alafu baadaye nitakuwa na jambo la kusema. Hebu sema amen.
Marekani mkuu, hatukubaliani na Asha, hatukubaliani na Asha, wala tutakubaliana na Asha. Asha ni wa kwetu, hatukubaliani naye, hatukubaliani naye, hatukubaliani na Asha. Sisi tuseme uongo? Sisi hatujasikia. Unatusumbua tu sisi, unataka tu ujue kila kitu, ujue kila kitu.
Hivi katika dunia hii watu wengi wanapisha na wanaamini kwamba kila madhabahu inayoonekana inayoitwa kanisa na kila anayeitwa mchungaji, mtume, nabii, mwalimu na askofu ni watumishi wa Mungu aliye hai.
Sio kweli, tunasema sio kweli, sio kweli.
Thibitisha.
Kuna watumishi wengine wanatoka kwetu, lakini kuna watumishi wengine wanatoka kwa yule mwenye haki.
Sifa za mtumishi.
Na watumishi wanaotoka kwa yule mwenye haki mtayaona matendo yao na matunda yao wanayoyafanya.
Tano.
Mtawaona wanakataa dhambi makanisani, mtawaona wanakataa uchafu wote ule kanisani, mtawaona wanapinga dhambi, mtawaona wanahubiri ule ukweli, wanawakataza watu wajitenge na dunia hii. Huyo ndio mtumishi anayetoka kwa yule mwenye haki. Lakini watumishi wanaotoka kwetu siku zote utawaona wao ni watu wa kuhubiri kubarikiwa, ni watu wa kuhubiri sadaka.
Ongeza sauti.
Wewe, sisi tunasema kwamba watumishi wanaotoka kwa yule mwenye haki ni watu wanaohubiri kukataa dhambi, kukataza dhambi, watu wanaowahubiria watu wajitenge na dunia hii, wajitenge na machafuko yote yaliyomo ndani ya dunia hii. Ni watu wanaohubiri toba, watubu watu wamgeukie yule mwenye haki, wajitenge na anasa za dunia hii, wajitenge na machafuko ya kila namna yaliyo katikati ya dunia hii. Ni watu wanaokataza dhambi makanisani mwao, ni watu wanaokataza mitindo ya kila namna makanisani mwao. Ni watu wanaolihubiri kanisa wajitenge mbali na kila machafuko na kila aina yoyote ile inayotoka kwetu kuzimu. Lakini siku zote Kuna watumishi wengi sana wametoka kwetu, wametoka kwetu, wametoka kwetu, wametoka kwetu, lakini hao
Unaposema wametoka kwenu, unamaanisha wametoka kwenu kivipi? Ni ninyi mmewatuma au mmewateka na kuwatumia wakiwa duniani hapa? Unamaanisha nini?
Tulitumia vishawishi vyetu kama jinsi tunavyomshawishi Asha hapa kwamba akija kwetu atapata magari, atapata majumba mazuri, ataishi maisha ya kifahari. Na wao ndivyo hivyo. Wengi wengi walikuwa wameitwa na yule mwenye haki. Sikia tukwambie, wengi walikuwa wameitwa na yule mwenye haki, lakini tulitumia vishawishi vyetu, tulitumia vishawishi vyetu tukawatumia. Ndio maana unaona tunawatumia. Kuna wengine wanatumia mafuta, kuna wengine wanatumia maji, kuna wengine wanatumia namna nyingi ili kudanganya ulimwengu. Lengo letu tunachokitaka wao tunawapa maelekezo kutoka kwetu kwamba haupaswi kuhubiri ule ukweli, unapaswa usimame kinyume na maneno yaliyoandikwa ndani ya kile kitabu. Wewe utakachokifanya, utakachokihubiri ndani ya kanisa tutakalokupa, utahubiri utoaji, utahubiri watu kubarikiwa kimwili, yani kuhubiri watu wabarikiwe kimwili tu, lakini hutaweza kuhubiri toba tena. Utahubiri tu watu wabarikiwe. Ndiyo hivyo, hutakemea dhambi, usikataze dhambi, watu wawemo ndani ya kanisa, lakini wao tu ni wa mafanikio, ni wa kubarikiwa kimwili, lakini kiroho hapana. Yesu, tumemaliza.
Muujiza.
Sisi tunachokifanya ni hiki, si kwamba kila mtumishi unayemuona anaomba watu wanapokea miujiza, si kwamba miujiza inatoka, si kwamba miujiza yote inatoka kwa yule mwenye haki. Hapana. Sikiliza tukwambie ule ukweli, yule mwenye haki, yeye yule mwenye haki, yeye siku zote kazi yake huwaga si ya ghafla. Anaweza akakuahidi leo kitu kwamba atakitenda katikati ya maisha yako, lakini yule mwenye haki waga ana subira, anaangalia, anapima kwanza ile roho, je, itavumilia? Je, itastahimili? Maana yeye yule mwenye haki anasema yeye hawai wala hachelewi. Anaangalia moyo wenye subira. Je, utavumilia? Hiyo roho itavumilia? Itavumilia ili kupata huo muujiza ambao yule mwenye haki ameahidi? Sikiliza tukwambie, watu wengi tumewasikilia, wanaposikia mahali fulani miujiza inatendeka, wanafikiri ni yule mwenye haki. Sikia tukwambie, kuna miujiza inayotoka kwa yule mwenye haki, lakini kuna miujiza inayotoka kwetu. Lengo letu kuu ni nini? Lengo letu tuwavutie watu kwetu, tuwavutie watu kwetu, na ndio maana sisi wenyewe wa kuamua jambo kwa mtu. Sikiliza tukwambie, tunaweza tukapima kwenye rada zetu kwamba tunaweza tukapima kwenye rada zetu ya kwamba ugonjwa fulani tuutume kwa mtu fulani, tuutume kwa mtu fulani, na tukishautuma kwa mtu fulani, huyo mtu asikie ndani yake tupande kiu ya kwenda kwa huyo mtumishi wetu. Atakapoenda kuombewa na huyo mtumishi, sasa atafunguliwa. Anaweza akatembea makanisa mengi, makanisa mengi, makanisa mengi, makanisa mengi, Na asifunguliwe. Lakini akienda kwa wakala wetu ni lazima atafunguliwa. Lengo letu ni nini? Atakapofunguliwa yule mtu, kama alikuwa na tatizo kubwa sana, watu wakimtazama hawawezi hata, yani hawawezi, hawana hata ule mtazamo kwamba huyu mtu anaweza akafunguliwa. Lakini akienda kwa wakala wetu tuliyemvaa sisi, akawa kama mtumishi tuliyemvaa, akienda kwa yule wakala akaombewa, ni lazima afunguliwe. Akishafunguliwa huyo mtu, ni lazima kila mtu aliye na magonjwa, aliye na udhaifu ndani ya mwili wake atakimbilia kwa huyo mtumishi wetu, maana atasema huyu ndio mpako mafuta wa Bwana, anahubiri, anaombea watu wanafunguliwa. Ni sisi wenyewe lengo letu tuwashikilie, na tukishawashikilia, maana tu yule wakala wetu akiwagusa tu au akiwagusa tu tayari huyo tumeshachukua nafsi yake, tumeshashikilia nafsi yake, iko mikononi mwetu, hawezi tena akachomoka. Hata kama ukijaribu kumwambiaje ule ukweli, hawezi akakuelewa. Atakuambia tu kwamba nilienda mahali pale nikafunguliwa, nilikuwa na magonjwa moja mbili tatu, lakini niliponywa. Naamini ni Mungu aliyenifungua, lakini sio yule mwenye haki, sio yule mwenye haki, sio yule mwenye haki, ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe,
Haya, na kwa nini aende kwenye makanisa ya yule mwenye haki na asifunguliwe?
ni sisi wenyewe.
Kuna siri gani hapo? Na inawezekanaje kama mmepandia nyinyi ugonjwa alafu akapita kwa yule mwenye, kwa watumishi wa mwenye haki na asiponywe?
Kwa maana hiyo, tunapotuma magonjwa kwa mtu au tunapotuma ugonjwa kwa mtu, tunatuma lile pepo tulilolituma zikakae likaukalie huo mwili ili lisababishe maumivu, ili lisababishe magonjwa. Tutakuwa tayari tumeshamwelekeza kwamba atatembezwa mahospitalini, atatembezwa kwenye makanisa, hatafunguliwa hadi aende kwa wakala wetu. Akienda kwa wakala wetu ni lazima afunguliwe, kwa sababu tunaamini akifunguliwa, nguvu ya yule mwenye haki ikimshikilia, akafunguliwa ndani ya kanisa ambalo yule mwenye haki amefanya makao, siri zetu zitafichuka, na zikifichuka tayari pale tunaishiwa nguvu tena.
Kwa mnamtuma kwa makanisa yasiyo na nguvu ya Mungu.
Tunamtuma kwa makanisa ambayo hayana nguvu ya yule mwenye haki, tunamtuma kwenye hayo makanisa. Tunamtuma kwenye hayo makanisa, na watu wengi wanafikiri kwamba yule mwenye haki amewaita. Hapana, wengi wao tumevaa miili yao tunawatumia. Unaweza ukakuta hata utumie mafuta, hata utumie maji, hata utumie kitambaa, lakini ukawa miongoni mwa wale mawakala wetu wanaofanya kazi pamoja na sisi. Kuna yule mtu anajiita mtumishi, lakini anakuwa wakala hata kutumia maneno, anapinga ili kweli ya yule mwenye haki, hahubiri kweli ya yule mwenye haki. Ye ni mtu wa kuhubiri sadaka, ni mtu wa kuhubiri utoaji, si mtu wa kuhubiri toba ndani ya kanisa. Sikiliza, sikiliza tuambie ule ukweli. Sikiliza tuambie ule ukweli. Yule mwenye haki ni kweli kabisa anataka mtende sawasawa na alivyowaelekeza. Yule mwenye haki si kwamba anawazuia ili msijitoe, msitoe sadaka. Anataka sana mtumike kwake, anataka sana. Lakini kwa nini sisi tunatumia sana hilo jambo la kuhusu utoaji, kuhusu sadaka? Kwa sababu watu wengi wanataka tu kubarikiwa, kubarikiwa kinje, lakini hawajui kwamba wakishabarikiwa kinje, hawajui kwamba wakifa kuna mahali wanakwenda. Kwa maana hiyo, wengi tumewakamatia kwenye pesa. Watumishi wengi tumewakamatia kwenye pesa, wanatamaa za pesa.
Wana tamaa za pesa, na wakizipata zile pesa zetu, usifikiri kwamba wanazitumia sijui kufanyeje. Zile pesa wanapozipata, sikiliza tukwambie, zile pesa wanapozipata sio kwamba watajituma hata kufanya kazi eti mara watajituma tu kuongeza ufalme wetu. Utaona zile pesa wanapozipata wanazitumia kufanyia uzinzi, ukahaba, kufanyeje mambo machafu, kununua vitu vya kwetu. Ndiyo kazi yake kubwa, maana zile pesa zinazotoka kwetu tunazinenea maneno, tunazitamkia maneno, tunatamka kama mtu tunaweza tukampa mtu milioni 1, tukasema hii pesa atakapoishika huyu mtu, hii pesa itumike kwa kununulia kitu hiki iishe, au tukatamka hii pesa atakayoitumia huyu atakapoishika huyu mtu iishe kwa kufanyia uzinzi. Tayari pale tumeshamaliza. Na kweli ile pesa akiishika, atasikia ndani ya moyo wake tamaa ya uzinzi imewaka kwa hali ya juu isiyo ya kawaida.
Na inatokeaje ni mtumishi wenu wa kuzimu na taja jina la Yesu?
Sikiliza tukwambie, neno la yule mwenye haki linasema kwamba si kila asemaye Bwana Bwana atafanyeje? Utajua. Na ni makosa sana makubwa kutaja jina la yule mwenye haki na wakati hauishi katika njia ya yule mwenye haki. Hilo neno litawahukumu, maana hiyo ndio hukumu yao. Kwa nini wadanganye watu? Kwa nini? Hilo neno ndilo tutakalosimama na kuwahukumu sisi. Kuna wengine tu wanajiita ni watumishi, lakini tunawatumia pasipo wao kujua kwamba ni watumishi wetu. Kuna wengine tuliwaita kwa majina yetu, tuliwaita kwa majina yetu, tuliwaita, yani tuliwatokea kwenye ndoto, tunawaita kwamba wewe ni mtumishi wa yule mwenye haki, yani tukavaa sura ya yule mwenye haki tukawaita, lakini wanakataa, wanajiita wao ni watumishi. Tunawaambia tu ukweli.
Iko tofauti gani kati ya wito katika sauti na maono ya yule mwenye haki na wito katika sauti na maono ya Shetani?
Wewe sikiliza tukwambie, yule mwenye haki anapokuita lazima kuna vitu baadhi atakuzuia usivifanye. Kama ulikuwa unafanya vitu baadhi kwa uficho, kama ulikuwa unafanya matendo maovu, lazima mwenye haki atakuzuia, hiki kitu usikifanye, ni dhambi mbele zangu. Lakini kama ukiitwa na sisi sasa, lazima sisi hatutakwambia chochote kile, tutakwambia tu kwamba tumekuita ili ututumikie, ili ufungue watu, lakini hatuwezi tukakuzuia mambo yoyote yale wewe usiyatende, hata kama kabisa tukiwa tunajua kwamba wewe ulikuwa mzinzi, hatutakwambia kwamba wewe ni mzinzi, tubu, acha uzinzi, hatutakwambia. Wewe tutakwambia tu kwamba wewe tumekuita ututumikie, lakini hatutakwambia chochote kile kwamba acha hiki na hiki, tutakuacha kama ulivyo. Lakini kama umeitwa na yule mwenye haki, lazima kuna vitu kwanza yule mwenye haki achunguze kwanza roho yako, achunguze nafsi yako, achunguze fikra zako. Akishachunguza ndipo atakapokuita atakwambia kwamba nimekuchagua ili unitumikie. Lakini akikwambia ili umtumikie yeye, sasa lazima kukataze vitu baadhi kuvifanya. Kama ulikuwa mzinzi, atakwambia acha uzinzi, acha umbea, acha manunguniko, acha masengenyo, acha kutumia vitu vya kidunia, acha kila kitu, ili hapo yule mwenye haki asimame ndani yako, afanye makao ndani yako, akutumie ili ufanyeje? Ufanye kazi yake. Sasa wahubiri watu toba, yale aliyokukataza yule mwenye haki usiyatende, anataka akutumie na wengine wewe uwazuie wasiyatende.
Ndio hivyo sasa.
Je, hapa kwetu Nemba, kijiji hiki cha Nemba,
Si tunataka tuondoke sasa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikwambia siku ya kwanza, nikakwambia katika summary, katika muhtasari fulani ya kwamba yako mambo ambayo tutaendelea nayo ndani ya siku ambazo Mungu ametupa. Leo nataka nikueleze namna ambavyo shetani amepata nafasi ya kuwateka watu wengi na kuwaingiza katika ufalme wake wakamtumikia. Kama ambavyo umesikia katika utangulizi uliopita, nimekueleza ya kwamba watu wengi wamekuwa wakimtumikia shetani pasipo kujijua. Unaweza ukasema namna gani? Ndio maana nimetaka kukuanzia kwanza katika huu mtasari, ili sasa nikupe maelekezo na maelezo kwa mujibu wa neno la Mungu upate kufahamu ya kwamba shetani anaweza akatenda kazi na mtu. Fahamu, kama hapana mtu Mungu hayupo, kama hapana mtu shetani hayupo. Biblia inasema Yesu, Mungu ni roho na shetani ni roho. Ili watende kazi lazima pawepo mwanadamu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Huwezi ukamsikia shetani akisema tu hewani, huwezi ukamsikia Mungu akisema tu hewani. Na ndio maana watu wengi watashangaa wakati watakapoulizwa ya kwamba mimi Mungu nilisema na nyinyi lakini hamkutii, lakini hamkusikia, lakini hamkunifuata. Watasema ni lini ambapo ulisema na sisi? Atasema nilisema na nyinyi kupitia vinywa vya watumishi wangu, kupitia vinywa vya wainjilisti, vinywa vya mitume, vinywa vya manabii, vinywa vya wachungaji, lakini hamkusikia. Ndio maana tunaposoma maandiko tunaona kuna mtumishi mmoja aliyekuwa anaitwa tajiri. Alikuwa ni tajiri aliyekuwa anavaa mavazi ya zambarau na kujivuna na namna zote za anasa za huku duniani. Lakini pia akawepo na mtumishi mwingine aliyekuwa anaitwa Lazaro maskini. Biblia inasema kwamba hawa wawili walipokufa, mmoja alikufa akaenda mahali pazuri pa paradiso, akatulizwa kifuani kwa Ibrahimu, akapata thawabu yake sawasawa na matendo yake ya dunia. Lakini pia Biblia inaeleza yule tajiri alipokufa na akapata malipo sawasawa na matendo yake. Sasa alipofika mahali pa shida, mahali pa tabu, mahali pa mateso, akataka msaada. Biblia inasema kwamba alipotaka msaada wakati ule haikuwezekana, kwa sababu baada ya kifo tu ni hukumu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Hivyo akataka msaada mwingine wa kuokoa ndugu zake duniani. Akasema ya kwamba basi ikiwa imeshindikana mimi kupata msaada kwenu, basi naomba mtume mtu kutoka huku kwa wafu aende duniani akawaambie ndugu zangu, akina baba na akina mama, watoto wangu na ndugu zangu wengine, ili yamkini wajiepushe na hii njia ya mateso na hii njia ya uharibifu. Alipouliza hilo swali, alipoomba huo msaada, Biblia inasema kwamba akaelezwa, sikiliza, ya kwamba duniani kuna watumishi wangu, kuna manabii, kuna wachungaji, kuna mitume, kuna wainjilisti, kuna walimu. Wasipowasikia hao, hata angetumwa mtu kutoka kwa wafu hawawezi wakamsikia. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anatenda kazi na wanadamu na shetani anatenda kazi na wanadamu. Sasa ninataka nikueleze mambo ambayo yanamfanya mwanadamu amtumikie Mungu pasipo kujijua, na namna ambavyo shetani aliweza kuingia kanisani na akafanya kazi kama watumishi wa Mungu, akajipenyeza kwa siri na kufanya kazi kama vile watumishi wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, shetani naye hujigeuza kama malaika wa nuru ili ajifanye kama Mungu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai, ili atende kazi. Uliyoyasikia haya haikuwa ya kawaida. Na kama kuna mtu anabisha, mchungaji anabisha, mtume anabisha, mwinjilisti anabisha, yeyote anabisha, jaribu kuigiza kama utaweza. Jaribu kuigiza kama utaweza. Hayawezekani isipokuwa nguvu ya Mungu aliye hai. Haiwezekani isipokuwa Mungu amekusudia jambo gani kumtengeneza mtumishi wake ili awe msaada kwa watu wengi, ili awe msaada kwa watu wengi ambao shetani anawatesa pasipo kujua, shetani anawatumikisha pasipo kujua, shetani anatenda kazi ndani yao pasipo wao kujua. Na ndio maana wimbi limezuka duniani kote, wanafikiri wanadamu ya kwamba Ziko kanuni, ziko hali, ziko kanuni, ziko namna ambavyo utaelewa hapa shetani anatumikiwa na hapa Mungu anatumikiwa. Mungu aliye hai aliyezifanya mbingu na nchi. Nimejaribu kuuliza maswali, shetani akiwa chini ya mamlaka ya Mungu aliye hai, chini ya mamlaka ya ufalme wa Mungu aliye hai, akitiishwa chini ya nguvu ya Mungu aliye hai. Nikataka kujua mambo kadha wa kadha ili mwanadamu wa Nemba aokolewe, mwanadamu wa duniani kote aokolewe, apate kutoka katika mitego ya shetani, apate kutoka katika vifungo na mitego ya adui shetani, amrudie Mungu, amtumikie Mungu wa kweli. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Baba, asante kwa sababu ya wakati huu. Nasimama tena kwa zamu yangu kusimulia matendo yako makuu ambayo umeniagiza. Ni wewe uliyetenda kazi ndani yetu na katikati yetu ili kuyadhihirisha matendo makubwa na ya ajabu, ili e Mungu wa pekee tuwe mashahidi wa hayo na tukawaeleze watu wako walioko duniani kote waliovaa mili ili yamkini wakapate kuokolewa na uharibifu uliokusudiwa katika ulimwengu huu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba neema yako tena, naomba kibali chako tena, naomba nguvu yako tena, kwa maana siwezi kusimama pasipo nguvu yako Mfalme. Nitegemeze, nivuvie nguvu yako ya kiungu, na Roho wako atendaye kazi ndani yangu apate kutenda kazi nami kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu sema amen.